Gilly Bonny Online TV.
Waislamu sisi ni ndugu.
Ni ndugu mmoja.
Lakini kama wataka Mashimo aje kwenye dini yetu, mpeni dawa, mfundisheni aelewe, atakuja.
Ndio, ndio, ndio.
Na Mashimo akitaka sisi twende wa Kristo, atueleweshe kimaandiko tuelewe.
Ndio. Atufundishe.
Kwa sioni sababu nchi ya Tanzania haina dini, na Yesu hakuleta dini, kaleta amani na wokovu.
Ndio. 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 Basi.
Kwa jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, ni waombe sana. Kuna watu lazima mwapuuze. Huyu mtu Kasiani, Pascal Kasiani ni wa kupuuzwa au kuna jambo gani eh?
Yaani kweli ni wakupuuzwa.
Yaani mimi naona
Ndio.
Unajua penye mizoga, unaambia pale penye kunguru pana mizoga. Na unapoona mahali pamejaa watu, basi hapo mahali pana neema.
Kuna neema.
Unakumbuka kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 7 mstari wa 19.
Ndio.
Nabii Elisha akaenda kwenye mji fulani, ule mji ulikuwa unazaa mapooza kwa sababu ya maji.
Yes. Ya maji.
Lakini Nabii Elisha alipoenda pale akapewa ufunuo na Mungu mwenyewe ya kwamba chukua chumvi na chombo kipya, nenda ukatie ndani yake, na ile nchi itaacha kuzaa mapooza.
Pale.
Kwa hiyo nani mtumishi wa Mungu Mwamposa, haya ni mafunuo ambayo anapewa na Mungu mwenyewe, na hii sio biashara.
Yes.
ndio.
Na kuna watu tayari washapona, walikuja na mapooza ya kila aina. Watu wana kansa, watu wana uvimbe, wana kisukari pale, wameweza kupona. Na kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu anasimamia mafunuo ambayo anapewa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana unaona pale kwake watu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi na Mazinga alisema kwamba anashangaa kwa kuona Waislamu wanahama misikitini, wanaenda mahali pale. Jibu ni moja tu. Jibu ni moja tu. Penye uzima lazima watu waende.
Ndio. Upako.
Penye
Ano.
Upako unatafutwa.
upako lazima watu waende. Upako unatafutwa.
Ukisoma Korani tukufu 3:55 inasema yeyote anayemwamini Masihi Isa mwana Mariam amewekwa juu ya wala wasio nini, wasioamini, na waliomkufuru atafanyaje?
Wasomwamini.
Ataleta wapi? Unataka kusoma hukumuni.
Ataleta hukumuni.
Kwa mimi niseme kwamba watumishi wa Mungu, wachungaji na maaskofu wengine, haya ni majira ya kumwamini Kristo.
Kabisa.
Haya ni majira, waacheni Mwamposa afanye kazi yake, waacheni watumishi wa Mungu wafanye kazi yake. We kama una Mungu kuliko Mwamposa, adhibitike kwako.
Ndio.
Ameandaa mkutano Kasian kule Iringa, tumeona na yeye kule, hatujaona mtu hata mmoja hata aliyepata mafua, hamna.
Hayupo. Hayupo.
Anahubiri kwa Iringa kwenye mkutano wake, hakuna mtu hata huyu mmoja aliyepata mafua, hamna hata mmoja mafua, hamna.
Ndio. Aliyepo.
Unajua Yesu akasema hivi, kama mniamini mimi, basi ziaminini
Mtumishi wa Mungu. Hata
Kazi,
kazi.
kazi.
kazi,
Kazi.
Yaani hata kazi.
kazi, kazi, kazi,
Kwa hiyo sisi hatuhitaji maneno, tunataka kazi.
Na kingine,
Kama yeye ana Mungu atuoneshe kazi zake.
kazi zake.
unajua kingine, watu wanataka uponyaji.
Kazi zake. Ndio.
Hawataki bla bla. Watu wameshachoka, wanataka neno la kuwavusha.
Watu wanataka matokeo.
Mtu anakuja na uvimbe, anakuja na uvimbe, anarudi na uvimbe.
Mfano mzuri kwamba mfano wa kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuna watu walianza kumbeza, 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 mama alitulia tu, lakini hawakujua kumbe mama kuna namna anataka nyoshe, afungue milango ya kimataifa, wawekezaji waongezeke, watalii waje. Mama akaibuka nini na leo tu leo nini, kazi ya mama leo inafanyaje?
Wewe tu.
Inaonekana.
Wanasiasa wote wa wapinzani wote wanaanguka na kuinama chini ya miguu ya nani?
Ndio.
Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu nini Hassan. Kwa nini wameona kazi zake? Kwa nini wameona mwendo wake? Kwa tusiwe sehemu ya kurushana vidole mikono, tuwe sehemu ya kuunga mkono jitihada za watumishi wa Mungu na serikali.
Na mtumishi wa Mungu wiki iliyoisha kuna mwanangu mmoja yuko pale nani Kilimanjaro mpakani kabisa mwa Kenya pale.
Hey.
Nilikuwa sijajua kwamba kuna watu kule bado walikuwa na shida za maji. Lakini nimeona ile clip kwamba maji yalikuwa yanatoka mara moja kwa wiki na sasa hivi yanatoka mara 5 kwa wiki. Maana mama kashafikisha maji hapo ya kutosha. Mama anazidi kuongeza miundombinu na wale walikuwa na shida ya maji kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mama anafanya kazi na mama hajaacha yale maono ambayo Mheshimiwa Daktari Magufuli aliacha. Bali mama anazidi kwenda viwango vingine kabisa.
Wewe Mama Samia ni moto.
Hatari sana. Moto mwingine.
Mama Samia, Mama Samia ni moto ulao.
Ni moto kabisa. Ni moto kabisa.
Mama anachanja mbuga yule.
Hatari.
Mama anachanja mbuga. Mama Samia
Mama Samia.
anachanja mbuga, anatoboa miamba.
Mimi naomba niongezee hapo. Nimefanya research kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna asilimia kama 100 na kwa mambo ya utalii.
Ukienda tena Arusha asilimia kama 250. Zanzibar imefika 300 na kwa mambo ya utalii. Kwa hiyo mama anafanya vitu vikubwa sana.
Vikubwa mno.
Anagusa jamii, anagusa watu, anagusa mpaka watu wa chini. Unajua wanaosema mama yetu kwa mabaya hawaelewi. Hawaelewi.
Why?
Unajua huwezi kupendwa na kila mtu.
Sikiliza.
Tuendelee.
Iko hivi. Wapendwa waandishi wa habari, tumalize kwa pointi hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke.
Sawa.
Unanielewa? Sifa mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi, mwanamke yeyote anajua thamani ya familia. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anajua thamani ya watu wake. Maji, kusema ukweli, kila kona ameshaingia.
Kabisa.
Na nimpongeze waziri wa maji, nani yule jina yake yule? Nani? Juma Aweso. Huyu jamani chuma. Mmoja wa mawaziri wanaopiga kazi vizuri kwa ajili ya kuunga mkono maono ya mama, Juma Aweso. Na huyo mwingine wa kilimo nani huyo? Bashe. Nani jina Hussein Bashe? Si ndio? Hussein Bashe. Umeelewa? Hawana maneno, wana vitendo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na amefuta ada form 5, form 6 kuchele. Hakuna nini, hakuna ada.
Free.
Yeyote anayempiga mama ni mpumbavu, ni mjinga, amepotoka.
Kweli kabisa.
Hawa ndo wale wanawasikia. Wana wasikia.
Wana wasikewa hawatosheki, wariziki,
Kabisa.
Hawalizikagi. Ni hatari.
hawariziki. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba mama, piga kazi, usiogope,
Piga kazi mama.
Songa mbele.
usikate tamaa.
Songa mbele.
Tuko askari wako.
Tunakuombea.
Mungu ametuteua kwa walinzi wako kwenye ulimwengu wa roho. Hutalogwa, hutoshambuliwa.
Kabisa. Yes.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Yes.
Isingekuwa Mungu, Mheshimiwa Rais, usingefika hatua uliofika.
Kweli kabisa.
Maana ukigeuka huku ni maneno, huku ni maneno, huku ni maneno.
Ndio. Maneno.
Lakini saizi kazi zako zimeonyesha namna gani unavyoipenda nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zinaonekana.
Mama, huna upendeleo. Ubarikiwe sana na Mungu akuinue, akutie nguvu, Mungu akuongoze wewe na familia yako. Na nitoe onyo kwa viongozi wa dini, ni marufuku kuinua kinywa chochote kusema jambo ovu au baya juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii, niko na jeshi la Bwana hapa.
Amen.
Tumejipanga vizuri kwenye ulimwengu wa roho, tusije tukawa kunja kunja.
Amen. Amen.
Na ukikunjwa na mtumishi wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho, imekula kwako.
Umeisha. Umeisha.
By fire, by force.
By force.
Mama yetu, piga kazi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.